Haya yote yamesababishwa na wewe. Ona sasa, huna hata ulichokipata.
Lakini nimejaribu bahati yangu bwana.
Zeni, nahitaji amani mimi. Mimi na wewe tulishapoteza.
Hajawahi kunidanganya hata siku moja, ni mwenyewe yule.
Kwa hiyo tuanzie wapi? Maana ni muhimu kujua kama ni yeye ili tukimbizane naye.
Mama, hatuna msiba unajua. Mbona lia sasa?
Jack, sina imani na Zeni hata kidogo. Pole sana mwanangu, naelewa unayopitia, lakini yataisha tu.
Tunatakiwa kumtafuta Jafari atupe hizo nyaraka.
Muda unazidi kwenda, ngoja niende kwa Jafari mimi.
Tulia anti, mtu pekee ambaye anaweza kupambana na Jafari ni Mainda. Tulia.
Mainda, mi niko tayari kuondoka, maana hapa si salama kwangu kabisa.
Ningekushauri kwanza umalizane na swala la Jafari. Akisharudisha nyaraka, wewe ruhusa kuondoka.
Lakini mi sio mke wake, inabidi niondoke hapa, hapanihusu kabisa.
Nahitaji unisaidie. Aika kaniachie kibarua kizito sana. Nahitaji usaidizi wako.
Mainda, mi nitaweza kushindana na Jafari kweli?
Upo nyuma yangu. Na Limi anapitia changamoto nyingi sana. Tusipoangalia Dia atammaliza.
Kwani huyo Dini nani? Alafu anaonekana ni mtu hatari sana eh?
Huyo ni zaidi ya Zeni. Nimepata taarifa zake leo. Yaani roho yake ni mbaya sana.
Sawa basi, mi sitaondoka.
Asante. Wewe baki na anti hapa, mimi inabidi niende kwa Jafari sasa hivi.
Sasa nishamwambia bibi na mama kuwa naenda, itakuwaje? Ah.
Dada, habari yako? Naitwa Mainda.
Salama tu. Karibu, karibu ndani.
Asante sana, hapo panatosha. Nina shida na Jafari.
Jafari? Hapana, hapa haishi Jafari. Nakaa mimi na mume wangu anaitwa Jefu.
Samahani dada, hadi nakuja hapa sijapotea. Naamini nipo sehemu sahihi.
Sitaki kukubishia sana, ila ninachokwambia ni ukweli mtupu.
Sawa, kama hutojali naweza kumuona mume wako Jefu? Huna majibu dada? Nimuone tu kama hutojali.
Baby, unaongea na nani kwani?
Mbona uongei? Umekuwa bubu? Si umuitikie.
Naona leo tumepata mgeni. Karibu sana.
Asante.
Si unaona, nilikwambia mume wangu anaitwa Jefu, ndo huyu hapa.
Samahani, itakuwa nilielekezwa vibaya.
Kwani sijaelewa. Alikuwa anamtafuta nani?
Alikuwa anamtafuta Jafari, sijui alielekezwa hapa eti.
Dada. Mbona hapa hajawahi kuishi huyo Jafari hapa? Ni mimi na mke wangu ndo tunaishi hapa ndani.
Samanini jamani. Dada, naomba maji ya kunywa.
Shikamoo anti.
Marhaba mzima.
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Nina shida na Mainda, maana simpati kwenye simu.
Mainda ametoka mara moja.
Sawa. Sasa kuna jambo nataka ulitekeleze.
Nakusikiliza shangazi.
Inatakiwa uondoke sasa hapa. Unajua haileti picha nzuri.
Anti Elena, swala hilo si ungeongea na Malcolm jamani.
Malcolm? Siwezi kuongea na Malcolm. Fanya juu chini uende. Sawa.
Unapeleka wapi nguo ya mume wangu we dada?
Hii tisheti ni ya Jafari. Hebu acheni kunifanya mimi mtoto. Hivi unajua nyumbani matatizo ni mengi sana.
Dada, unajua mimi sikuelewi kabisa. Yaani nguo ya mume wangu useme ni ya Jafari? Huyo Jafari ni nani kwanza?
Dada, lakini kama tukuelewi ujue. Pengine nguo hufanana.
Hadi harufu ya manukato hufanana kumbe. Acheni kunichezea mchezo wa paka na panya.
Basi kaa hadi kesho kama utamuona huyo Jafari wako.
Nakubaliana na wewe. Sio kulala tu. Nitahamia hapa kwa muda. Hamwezi nishinda akili hata siku moja.
Sawa. Karibu sana nyumbani kwetu.
Anti, simu yako hii.
Imetoka kwa nani? Na kwa nini akupigie simu wewe?
Ungemsikiliza kwanza kwa sababu simu iko hewani. Anti, kuna dalili ya kumpata Jafari huko.
Wazo zuri sana. Kidogo napata matumaini.
Japo na kitu naomba msaada wako kwa moto jali. Nahisi wananifanyia mchezo huko.
Mchezo? Mchezo gani tena huo?
Nimeomba uje, kuna jambo nataka kuconfirm shangazi. Nahisi kukorogeka akili.
Sawa. Nakuja sasa hivi. Natoka mara moja. Usiondoke mpaka nirudi, sawa?
Anti, lakini mimi si uliniambia niondoke jamani. Au umeghairi tena?
Hii nguo ni ya Jafari, na sio nguo tu, hadi marashi anayopaka mpaka harufu.
Haya mageni. Sije kuona kabisa mambo haya.
Mimi mwenyewe nashangaa sana kiukweli. Ruba la watu limetuvamia nyumbani leo.
Kuna mchezo mnajaribu kuucheza nyie, na sio bure kabisa.
Hii nguo ni ya Jafari, hadi harufu. Mbona ni mambo ya ajabu haya jamani?
Mimi nimeshawaambia siondoke hapa, tuone Jafari anakuja au haji.
Lakini jamani, mbona mtufanyia hivi? Lakini sisi tunakaa wenyewe hapa. Mimi naitwa Jeff, huyo Jafari ndo nani? Mbona mnatufanya tunakuwa kama vile hatuna amani yani?
Yaani kama tunadaiwa chenu jamani. Mnatufanya tukose amani.
Aisha, nakutumia message, kuna mahali uje mara moja.
Jamani, si mtatujazia ukoo mzima hapa.
Hadi mseme ukweli. Msipoangalia tutaita hata polisi waje hapa.
Polisi? Polisi kwa kesi gani tulofanya?
Acheni kutufanya watoto. Baby, acha mtu wao waje hapa. La sivyo
utatufanya nini kwa mfano? Huna chochote cha kutufanya. Hadi mseme ukweli. Wanajua nini wanafanya hao.
Hatuondoki hapa kabisa hadi mambo yawe hadharani. Wanatuchezea akili hawa.
Tukae zetu. Mimi nahisi nishahamia kabisa.
Naumwa sana. Kuna dawa zangu nahitaji kumeza. Nisaidie tafadhali. Naumwa mno. Msaada wangu ni wewe tu.
Sijapewa haya maagizo, kwa hiyo acha usumbufu.
Sikusumbui. Sina muda mrefu mimi nimetoka India kutibiwa. Naomba msaada wako tafadhali.
Sasa ulikujaje bila dawa? Na unajua unaumwa. Mbona mnasumbua nyinyi binadamu? Shida nini?
Nisaidie tu. Mwenzako naumwa sana.
Anti, hii nguo inafanania kweli na Jafari, lakini harufu mbona sio yake?
Aisha, umechanganyikiwa au hivyo? Unamjua vizuri Jafari kweli?
Mama, mbona kama unalazimisha mambo? Kasema sio harufu yake.
Aisha, hebu nusa vizuri haya manukato. Mimi tu sijakaa na Jafari muda mrefu.
Siwezi kukudanganya, namjua vizuri mume wangu.
Jamani, mbona mnabishana mke wake ambaye analala naye kitanda kimoja? Mbona hii ni maajabu?
Mimi sio mtoto mdogo, mnanisikia eh? Jafari anakaa hapa, tulimuona kabisa mimi na Aika. Na Aika hapa leo angekwepa angesema ukweli.
Mama, kwa nini unataka kuendelea kujaza watu jamani? Mimi siwezi kukubali.
Nitapiga kelele za mwizi niseme mko mnavamia kwangu.
Kwa nini ufanye hivyo? Kwani kuna ubaya kumuulizia mtu jamani?
Usijali dada, tumekuelewa. Mume wangu ana hasira tu.
Kweli hii ni Bongo Movie. Sielewi elewi tu hapa. Picha inaendaje?
Naona sielewi kitu hapa jamani.
Sioni tukimpata Jafari tena. Sijui itakuwaje. Na Nalimi anazidi kuteseka.
Mimi sijakata tamaa. Nahisi kabisa kuna mchezo pale umechezwa.
Aisha kaprovo. Sio harufu ya Jafari.
Kuna jambo linanishangaza, lakini mimi nilisikia kabisa sauti ni ya Jafari pale ndani. Ghafla akatoka yule Jefu.
Hili jambo linataka kunishinda sasa. Sijui niseme nini. Lakini mazingira yanatubana.
Ipo namna na nitajua tu, wala usijali.
Kwa namna sidhani Aisha hawezi kutudanganya.
Najua hawezi. Ila yeye na Jafari wameachana muda gani? Sio rahisi kuendelea kukumbuka harufu yake hadi leo.
Niitie Aika.
Alitoka kwenda hospitali, haiko sawa.
Tunahitaji msaada wake na hisi.
Mi pia naweza kumudu. Huu mchezo ni mrahisi mno. Usikate tamaa, dokumenti zinapatikana tu. Ni kuvuta subira tu peke yake.
Niliongea na Zeni, ameniambia afya yako sio nzuri,
Ni ndugu yangu, anajua ninachokipitia vizuri sana.
lakini yeye hakujali kama wewe ndugu, anakuona kama mtubaki tu.
Ni kweli nilimkosea Zeni, lakini hawezi kunifanyia hivi hata siku moja. Hebu acha uchonganishi.
Leo ameniambia nikuache free, ila kwa masharti kadhaa. Amesema afya yako ni bora, ila dokumenti zake ni bora zaidi. Yupo tayari kukuachia, ila kwa masharti kadhaa. Uende, ila Aika akae kama dhamana. Fikiria afya yako, Aika ni mzima sana. Bora aje kukaa dhamana yeye, wewe uondoke.
Ina maana usipofanya hivyo huwezi kuniruhusu, si ndio?
Uhuru wako utausikia kwenye bomba.
Ni sawa, ni sawa, nipo tayari kufa, lakini siwezi kumwacha Eka ateseke hata siku moja.
Kwa hiyo upo tayari kufa? Maana hizo dawa usipokunywa siku 5 mfululizo, afya yako itadhorota zaidi.
Nipo tayari, nipo tayari kwa lolote.
Yupo tayari kubaki, hawezi ruhusu Aika aje.
Nimefanya nini mimi? Mbona kama nimempoteza Jafari mazima? Na nafsi yangu bado inamhitaji. Japo najiona msaliti sana mimi. Jafari anapitia maisha magumu sana kwa ajili yangu. Na Limi anateseka. Mwisho wa mauti utamkumba. Nitafanya nini mimi jamani? Mbona kama sielewi?
Usilie. Nakuelewa sana nini unapitia kwa sasa. Jikaze. Sawa mwanangu?
Anti, yaani mimi siwezi hata kujikaza. Najiona mimi ni mkosefu. Nimekosea sana anti.
Usijihukumu Asha. Sawa? Unajua nini mwanangu? Kila kitu tumwachie Mola. Sawa? Muhimu tubu na uanze upya maisha yako. Sawa? Jikaze na uwe imara.
Nitaweza kweli shangazi?
Utaweza tu. Kila jambo litakaa sawa mwanangu.
Kwani unikumbuki? Tulicheza wote mpira darajani. Kuna siku nilikupiga mtama ukavunjika mguu. Ukumbuki hilo?
Lafa? Bro, it is you.
Tulia basi, punguza shobo. Udugu mimi na wewe ulishakufaga pindi alipokufaga mama yangu. Unakumbuka?
Please, help me bro. Takufa. Takufa mimi sio.
Kufa tu hapa uchomoki mpaka dokumenti zifike hapa. Yaani kaa kwa kutulia hivyo hivyo.
Lakini nateseka bro. Tafadhali. Nionee huruma. Wewe ni kaka yangu.
Ndugu yako wa damu amekufanyia hivi. Wewe unadhani mimi nitakuwa na huruma na wewe?
Hali yako ni mbaya sana anti. Ukiendelea hivyo, ukizidisha mawazo, utahatarisha afya yako.
Aisha, Zeni hapatikani kabisa. Ni jambo linalonifanya niwe na wasiwasi muda wote.
Nahisi anti tunahitaji usaidizi wa mtu mwingine hapo.
Kwa nini unasema hivyo?
Anti, bila Aika hakuna jambo ambalo litafanyika. Nahisi utafute mtu makini zaidi.
Kwani Aika kaondoka?
Anti, naomba nikwambie ukweli tu. Aika ameondoka. Kazi yote amemwachia Mainda. Mainda naye ndo haeleweki kabisa. Usiwe mnyonge anti, hata mimi siwezi kukuacha. Nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Asante sana. Sijui niseme nini, lakini nashukuru kubaki na mimi.
Sitakuacha kiukweli anti, niko na wewe pamoja.
Aisha, ukimaliza kuvaa nenda kale chakula kiko mezani.
Anti, nikale au tukale? Wewe leo hujakula siku nzima.
Napataje nguvu ya kula? Na sijui Nalimi kama amekula au la.
Anti, unatakiwa uwe na nguvu ili tupate kupigana zaidi.
Aisha, nikikuuliza swali utanijibu kiufasaha?
Niulize tu anti, bila shaka.
Ulisema ukweli mchana Aisha. Ile harufu sio ya kwake. Mbona unijibu? Sio harufu yake kweli.
Sio yake kweli, ila siwezi kuongopa shangazi.
Jafari atakuwa amekimbilia wapi? Nilimuona kwa macho yangu na Aika. Aika angekuwepo angeongea ukweli hapo.
Yaani anti, kuna wakati najiona mimi ndio mkosefu.
Pole sana Aisha. Natamani Jafari angekuwepo. Ningeongea naye mrudiane. Lakini usijali, yatakwisha tu.
Amka basi anti, twende ukale.
Aisha, pole sana. Najua umempoteza Jafari katika maisha yako na ni pigo kwako. Hata mimi hapa najisikia vibaya sana. Jafari alikuwa kijana mzuri sana na ni mwenye upendo. Hata kwako alikuwa mume bora. Pole. Najua unapitia mengi sana kwa sasa. Na kuomba kwa sasa ujikaze mwanangu. Jafari kakupa talaka. Na alilalamika kwa nini uondoke na hapa ni kwenu. Naomba unisamehe pale nilipotaka uondoke.
Nimekuelewa Aunti Elena.
Nisipokuwa makini na wewe utakufa kweli hapa.
Naumwa sana. Please, naomba nisaidie. Nitakufa.
Sikia, naweza kufanya jambo hili moja tu ili niweze kunusuru maisha yako.
Nitashukuru sana. Tena sana. Nahitaji msaada wako.
Nataka nikuamini, ila sijajua bado ni vipi utalinda uaminifu wako kwangu.
Rafa, ondoa wasiwasi. Mimi mwenyewe ndo nilikuja hapa kujisalimisha. Na huu ndo ukweli. Sitaondoka hapa mpaka nyaraka zote za Zeni zipatikane.
Sawa, ila ukija kufanya maandazi, I say hutakuja kuniamini kwenye maisha yako nitakachokufanya. Yaani nitasahau kama wewe ni ndugu yangu.
Nakuomba punguza wasiwasi. Naomba niamini.
Ole wako na riski kufanya yote kwa ajili yako. Sasa
Kwema na lini?
Niitie Auntie Elena.
Anti hajalala siku nzima. Yaani ndio amepata usingizi sasa hivi.
Shangazi, sina muda mrefu. Nimefuata dawa tu.
Nani uko naye? Maana nimesikia Zeni hayupo huko.
Nina dakika 10 tu shangazi. Kwa nini msifanye bidii kumpata Jafari?
Nitapambana mwanangu. Mambo sio rahisi kihivyo.
Shangazi, vipi na Aika? Shangazi, naomba niende tafadhali.
Mmepajuaje hapa na mmesema hamjui Jafari?
Tumekuja kupeni pole. Inaonekana Jafari amepotea muda sana.
Jana mlivyokuja, mimi na mume wangu tulijisikia vibaya sana. Inaonekana Jafari ni mtu muhimu sana kwenye maisha yenu.
Mbona haya mapya jamani? Haya, mmefikaje hapa?
Kwani jana mlipofika kwangu mlifikaje? Leo ikawa ajabu sisi kufika hapa kwenu.
Sijakuelewa bado.
Usijali, ila pole. Jana ulikuja na matumaini yote ukijua umempata Jafari. Lakini ndo hivyo tena.
Wewe ni ndugu yetu kwa sasa. Tutakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha tunampata Jafari.
Au unasemaje? Tupo tayari kukusaidia.
Asanteni kwa msaada.
Kulikoni? Mbona hivyo?
Maajabu anti, siamini nilichokiona.
Kuna nini sasa?
Ni wale watu wa jana wamekuja kule tulipokwenda kumtafuta Jafari. Wapo sebleni hapo. Yaani nimeshangaa kiukweli.
Wamefuata nini sasa? Na wamepajuaje hapa?
Shangazi, kuna mchezo unaendelea hapa. Hebu tucheze nao tafadhali.
Karibuni. Mimi ni shangazi yake Jafari. Naitwa Helena. Naona jana tukutambulishana vizuri.
Shikamoo shangazi.
Marhaba.
Shikamoo anti.
Marhaba, mjambo. Nipo naomboleza matatizo yangu. Jafari ni kijana mzuri sana. Sijui kwa nini kabadilika ghafla. Yaani anamtesa ndugu yake, halafu ni mgonjwa. Nikimpata itasaidia mengi sana.
Inasikitisha sana. Kwa nini afanye hivyo na yeye?
Hapa ndipo mimi ni mgonjwa, halafu sijui hatima yangu.
Mainda, sisi tunaondoka. Tulipita mara moja tu.
Sielewi kiukweli kinachoendelea. Hawa watu lazima kuna kitu.